Sasa leo mzigo unaanzia kwenye jumba la Mwijaku, jumba la bilioni 1, yani jumba la kishua. Kuna mchizi mmoja handsome, lakini ana hasira nyingi sana. Anamuuliza mtoto wa kike, simu yangu iko wapi? Mtoto wa kike anamjibu, mi sijui unazungumzia simu gani? Umshikaji hajataka hata kuuliza tena, akamtia kerubu msichana daoni. Mara ghafla baba yake anashuka juu, anauliza kuna kitu gani hapa kinaendelea? Mshikaji akawa anamwambia babake, si huyu mwizi mwizi wako amenichukulia simu yangu juu. Mzee anamwambia, una uhakika yeye ndo ambaye amekuchukulia? Ulimuona? Mshikaji anamwambia, kama haja anichukulia vipi baba, wewe ndo ambaye uliniibia. Mzee anamwambia, mimi tena? Mimi nikuibia simu yako? Mshikaji anamwambia babake, kama hujaniibia, huyu ndo ambaye ameniibia. Nani mwingine ambaye ameniibia? Mama wewe au nani? Huyu ndo kaniibia simu yangu. Anamgeukia tena mtoto wa kike anamwambia, simu yangu iko wapi? Sasa bi mkubwa ambaye alikuwa pembeni naye akauliza, una uhakika inawezekana iko ndani, kaitazame vizuri. Mshikaji akamgeukia akamwambia, sikiza, haya kuhusu, nyamaza. Mzee ikabidi adakie, we huwezi kuongea na mama yako kwa mfumo huo, hebu kuwa na adabu. Mshikaji anambia basi achaneni na mimi. Akamgeukia tena mtoto wa kike, simu yangu iko wapi? Sasa unajua ni nini ambacho kilitokea na kurudisha nyuma kidogo. Simu hajaipoteza ndani. Simu ilipoteza wapi? Hebu subiri turudi nyuma. Sasa huyu mshikaji alikuwa na washikaji zake wawili, wote akili mbili, yani akili zao ni ndimu. Lakini pia mshikaji ni mtu mwenye dharau sana. Kwa hiyo kipindi ambacho yuko supermarket alikuwa anaongea na simu tu muda wote, na hata kipindi ambacho mfanyakazi anamuuliza bidhaa gani na bidhaa gani unachukua, yeye alikuwa anamtupia tu vitu bila kumjibu vizuri. Na wakati ambapo anaondoka ndo simu aliisahau kwenye meza kule supermarket. Na hata kipindi wanaondoka walikuwa wako bize washikaji, na mfanyakazi wa supermarket alijaribu kuwakimbilia lakini hakubahatika kuwaona. Sasa mshikaji baada ya kufika nyumbani akaingia chumbani kwake akatafuta sana simu yake, hakuiona. Baada ya kuto kuiona ndo akashuka. Sasa balaa ndo linamshukia huyo msichana ambaye anachezea kichapo sasa hivi. Sasa mzee akawa anamwambia mwanae, una uhakika ndani umesearch sehemu yote hujaona simu? Mwanae anamwambia, sikiza mzee, mi sio chizi nirudie mara mbili mbili, nimesha search kila eneo lakini simu yangu sijaiona. Mwambie huyu mpumbavu aitoe simu yangu. Msichana akawa anajitetea tu pale chini, baba, mi sijawahi kuiba kitu chochote humu ndani, sijawahi. Mshikaji akadakia hapo hapo, sikiza baba, wiki iliyopita 20,000 yangu imepotea, na leo simu yangu imepotea, na siku kadhaa zilizopita nimepoteza goldi zangu. Ina maana kuna jini anaingia anachukua vitu anayayuka, haiwezekani. Msichana akawa anajitetea tu pale, baba, mi sijaiba chochote. Mshikaji akadakia akamwambia, sikiliza wewe, muda wako wa kuishi kwenye nyumba yetu umeisha, unaondoka leo, utake ustake. Mzee akadakia akamwambia, sikiza, mtu mwenye haki ya kumtoa mtu yoyote ndani kwangu ni mimi, sio wewe. Mshikaji akadakia akasema, tunaishije na mtu mwizi, mtu ambaye anatuibia tu vitu vyetu au vinanayuka vyenyewe? Mzee akamwambia, sikiliza, mimi nishasema. Mshikaji akasema, sasa sikiliza, mimi nakugeukia wewe dada mwizi, unanijua mimi vizuri. Kama utaendelea kukaa humu ndani utakuwa umesaini mkataba wako wa kifo. Unanijua vizuri, hakuna mtu yoyote wa kunibabaisha. Kifupi, mshikaji ni mtata sana na watu wote wanamhofia humu ndani. Kwa hiyo msichana wa kazi alijua kinachofuata, kifuatacho ITV. Mshikaji baada ya kusoma hukumu akapanda zake juu. Msichana wa kazi akaona kama vile amefunguliwa minyororo, akanyanyuka haraka haraka akaelekea zake ndani, huku anatoa machozi tu analia. Wazee wamebaki hapa sebleni wanadiskasi tu, huyu mtoto ni nini, akili zake ni vipi, anavuta bangi? Sasa kwa muda mchache baadaye, msichana wa kazi alitoka zake ndani akaja hapo kwa mabosi zake. Jamani, akasema nashukuru kwa kuishi na nyinyi kwa muda mrefu vizuri, naombeni nimalize kufanya kazi. Walimbembeleza sana, lakini msichana akasema jamani, mimi namjua mwanenu, hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kumtuliza. Kwa hiyo nitakapokaa hapa nitapata shida ni mimi. Kwa hiyo tafuteni mfanyakazi mwingine, mimi niruhusuni niondoke. Mama na baba kishingo upande, ilibidi tu amruhusu mfanyakazi. Kwa hiyo mfanyakazi akaacha kazi. Sasa upande wa pili, yule dada ambaye anafanya kazi supermarket, baada ya kuona mshikaji amesahau simu na amekosa kumpatia pale, ilibidi arudi nayo nyumbani. Lengo lilikuwa ni kutafuta chaja ya iPhone kwa sababu simu ilikuwa imeshazima na wasiwasi wake ulikuwa mwenye simu anaweza akawa anapiga alafu akawa ampati. Kwa hiyo akawa amerudi mtaani kwake kutafuta simu. Sasa kwa bahati mbaya, mtaa ambao anakaa ni mtaa wa Kiswahili sana. Kwa hiyo akapigia kama watu 10, hamna hata mtu mmoja ambaye ana chaja hiyo ya iPhone. Akaanza kusema, Mtaa gani watu hawatumii hata iPhone? Watu kibao watumia iPhone. Hawa matajiri nao vipi wanatumia chaji ambazo hawatumii watu wengi? Akawa anajilaumu tu. Lakini sasa kuwa na namna, ilibidi simu ikae bila chaji. Sasa upande wa pili, mshikaji anapiga muda wote simu yake, lakini simu yake haipatikani. Kwa hiyo moja kwa moja akajua mtu ambaye ameiba simu yangu ameizima. Mshikaji akawa na hasira sana, lakini sasa alikuwa hajakata tamaa. Akapanga mipango ni namna gani ambavyo atajua simu yake ilipo. Sasa mshikaji jana yake amelala na hasira, kesho yake pia washikaji zake wakamwamsha na hasira, kwa sababu baada ya kuja nyumbani wakawa wanaendelea tu kumjaza. Unajua wale washikaji ambao wao hawakushauri vizuri, yani kifupi hawa ni mang'ombe matatu, hamna mtu ambaye anamuendelesha mwenzake vizuri. Wamefika wanaanza kumwambia, yani mshikaji umeshushwa level zako zote zile na msichana wa kazi. Yani msichana wa kazi amekupiga simu, ameondoka na vile vile wewe hujaweza hata kumsearch. Ah, mwanangu kweli vyeo vimeshuka. Sasa mchizi akawa anaendelea kujam, yani ana hasira. Mwisho wa siku akamwambia rafiki yake, wewe si unaona rafiki yako ambaye anaweza kutrack simu zilizopotea? Hebu mimi naomba umpigie simu. Kweli mchizi akatoa simu faster faster akampigia mshikaji wa kutrack simu. Kweli mshikaji akasema mimi nakuja, akamwambia anakuja. Sasa huyu mchizi wetu ambaye leo ana hasira hasira anaitwa Ziko, ikabidi anyanyuke akaingia zake ndani na jazba. Washikaji wake wakakaa wakawa wanasema, oya, sema mimi sijawahi kumuona mchizi akiwa na hari kama hii. Yaani inaonekana huyo mwizi akimkamata atamtia kichapo. Sasa upande wa pili, msichana ametoka asubuhi kwenda kutafuta chaji mtaa wa tatu huko. Anarudi anaongea na dada yake kwenye simu. Dada, huu mtaa wa kimaskini sana. Inabidi tu nipambane, Mwenyezi Mungu anibariki. Yaani chaji nimeenda kuazima huko, mtaa mzima hawana chaji ya iPhone. Lakini nitajitahidi nipambane. Akakata simu, akawa anajisemea tu mwenyewe, mtaa mzima hauna iPhone chaji? Ah, hapana. Sasa huku upande wa pili, yule mtaalamu wa kutrack simu akawa amefika. Baada ya kufanya maujanja wake pale, simu ikaonekana ipo Ibeju. Mshikaji akashangaa, simu yangu Ibeju imefuata nini? Ah, akawa tayari ashaanza kupaniki. Unajua yeye ana hasira hasira muda wote. Rafiki yake akamwambia, vipi, mbona unanyanyuka, unafanya nini? Akamwambia nampigia polisi. Kwa hiyo mwisho wa siku wakanyanyuka mpera mpera, goma likaelekea mtaa wa Ibeju. Sasa kufika ile Ibeju ile, wanaingia tu kwenye geti, wanakutana na yule msichana ambaye alikuwepo supermarket siku ambayo simu inapotea. Mshikaji wake akamshtua akamwambia, oya, yule msichana mimi namkumbuka siku ambayo simu yako inapotea, yule alikuwaga kule kwenye supermarket yule. Akasema una uhakika yeye ndio yeye? Sasa mchizi hujaga anaga subira, akaanza kumuita kama ile kijazba. Kweli msichana alikuwa anataka kusogea, lakini baadaye kama akaanza kupata wasiwasi. Kwanza aliona watu wengi, alafu akaona mshikaji kama ana hasira, kwa akapata kupata wasiwasi wa kutaka kusogea. Mshikaji akamwambia sogea, we kiziwi usikii na kuita sogea. Ikabidi tu msichana asogee hivyo hivyo. Mchizi akawa anamsogelea afu anamwambia haya, hebu sogea kwa hapa. Msichana kweli akasogea, akamuuliza simu yangu iko wapi? Msichana si ndo akajichanganya akajibu iko ndani, akamtia bonge la kerubu moja. Msichana anashangaa shangaa ile kugeuka, akawa lingine la pili. Huku akawa anamwambia tulia we mwizi wa simu. Sasa msichana ndo anashtuka, mwizi wa simu. Akawa anamwambia subiri sasa kaka nikuelezee, subiri. Mshikaji hata kusikiliza hataki. Ikabidi maaskari wamchukue waingie naye ndani. Baada ya muda wakatoka naye akiwa ana simu tayari. Mshikaji akawa anauliza maaskari, vipi simu yangu mmeipata? Askari wakamjibu ndiyo tumeipata, lakini bado mchizi kama alikuwa na hasira anataka kumtia makelebe mengine. Huku sasa nao machawa wake baada ya mtulize mwenzao kwa na jazba ndo kwanza wanamjaza. Ah, msichana mpumbavu kweli. Kwa hiyo ni kama vile mchizi akawa bado ana hasira, lakini askari walituliza ile tempa. Hebu tazama mshikaji namna gani ambavyo alikuwa na hasira. Enjoy hiki kipande afu tuendelee na show. Baada ya kukuluka kala za muda, askari kabidi wamchukue mtuhumiwa wao wampeleke kwenye gari, lakini hata kipindi anaelekea kwenye gari mchizi bado anamsindikiza tu na makerubi, yani aridhiki, bado ana hasira tu muda wote. Wakamchukua wakampeleka polisi. Sasa dada baada ya kupelekwa polisi, hana ndugu wa karibu ambao wapo maeneo ya karibu. Kwa hiyo alisota kwa siku kadhaa, wa kumtolea dhamana alikuja kutokea siku kadhaa baada ya kukaa polisi kwa muda. Siku anatoka dada analia tu muda wote. Anafika nyumbani anamlalamikia rafiki yake. Anamwambia unajua mimi hawakuniuliza, yani wamekuja na kunibeba bila kujua nini kilitokea. Cha ajabu na kitu ambacho kimeniuma zaidi, wamenipiga sana. Rafiki yake akawa anamwambia usilie, chukulia kawaida, nyamaza. Akawa tatizo wamenipiga sana, Hawajataka kuniuliza, hawajataka kufanya chochote, yani wema wangu umeniponza. Akawa analia tu pale, wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia nayaonja. Ni kama vile alikuwa amini kilichomtokea. Goma la Feruzi liliapply hapa. Baada ya muda mshikaji ikabidi aage, anataka kuondoka. Msichana alimshukuru sana kwa hiki ambacho amemfanyia, kwa sababu bila yeye nafikiri angeua siku nyingi sana kule polisi. Mshikaji akanyanyuka akamwambia mimi naondoka. Mchizi akaondoka. Huyu ni rafiki tu, lakini anamjali sana rafiki yake. Ni marafiki ambao wameshibana. Sasa kesho yake msichana anaelekea zake ofisini, ili anafika tu mlangoni, mlinzi anampatia barua ya kufukuzwa kazi. Msichana anasoma amini. Unajua ofisi hawakuwa na taarifa. Kwa hiyo siku ambazo hajafika ofisini wakaamua kumfukuza kazi, wamemhesabia kama mtoro tu kwa sababu hawana taarifa. Msichana hajaamini kabisa, ndio kazi anayoitegemea. Amefukuzwa kwa ajili ya mchizi wetu mwenye hasira hasira ziko. Sasa tukirudi upande wa mtata wetu, yuko mezani anapiga chakula na wazazi wake, yani ana baba yake afu ana mama yake wa kufikia. Yeye na mama yake wa kufikia sio mabesti kabisa, na baba yake pia hawaelewani kabisa. Alivyomaliza kupiga msosi akaacha vyombo akawa anaondoka. Babake akamstopisha akasema, nini mdingi? Akamwambia njoo hapa, chukua vyombo vyako peleka huko. Bi mkubwa akadakia kwa sababu hataki utata, anajua nini ambacho kitatokea. Ah, mimi nitatoa tu. Mzee akamwambia hapana, wewe hutakiwi kutoa. Huyu amemfukuza mfanyakazi, inabidi afanye kazi zote ambazo mfanyakazi alikuwa anafanya mpaka pale ambapo tutakuja kupata mfanyakazi mwingine. Mshikaji baada ya kumsikiza babake akaona anachoongea utumbo, akawa anageuka anaondoka. Mzee akamstopisha tena akamwambia, sikiliza, usipotoa hivi vyombo basi. Ile kabla hajamaliza hata kuongea, mchizi akadakia akamwambia, basi nini mzee, utakuwa unilishi? Subiri nikukumbushe mzee, mimi naweza kujilisha mwenyewe siku zote za maisha yangu. Mzee akamwambia, kama unaweza kujilisha, kwa nini upo humu ndani? Akamwambia, sikiliza kijana, upo kwangu, unakula chakula changu na unaishi kwenye nyumba yangu. Kwa kuwa unaishi nyumba yangu, utafanya vile ambavyo mimi navitaka mpaka pale utakapotoa miguu yako nyumbani kwangu. Kama utaona ratiba zangu hazikufai, unaweza ukaondoka tu. Dogo akadakia hapo, akamwambia baba, kama unataka kunifukuza au niambie, so unazunguka zunguka tu nini? Unitaki niambie mimi niondoke. Mzee akapandisha jazba akamwambia, sikiliza, hebu acha kuongea na mimi kama hivyo, usiongee na mimi kama mtoto mwenzako. Mama ikabidi aingilie ule ugomvi, akamwambia sikiza mume wangu, mimi nitatoa hivyo vyombo. Mzee hataki. Akamwambia kwa nini utoe wewe? Atatoa hivi vyombo atake astake. Sa mchizi anadharau sana na mzee hawezi kumfanya chochote kwa sababu ni mwanaye wa pekee. Mchizi akamwacha babake anabwabwaja, yeye akapanda zake ngazi akaondoka. Mama akawa anamtuliza tu mumewe, mzee akawa anakoroma tu, anapandisha tu jazba. Mchizi ajali wala nini, kasepa. Sasa dada baada ya kupoteza kazi, maisha yakawa amemchapa. Madada nafikiri mnaelewa, mkikosa kazi sometimes namna gani maisha yanawachapa. Akawa anatafuta kazi, akapata kwa mshikaji wake mmoja, akamwambia nitakuconnect, kuna sehemu ukafanya kazi za ndani. Dada akasema mimi kazi yoyote nafanya kwa sababu najua nina bills za kulipa, kwa hiyo yoyote we nichomeke, mimi nitafanya. Tukirudi upande wa pili, tukirudi kwenye jumba la B1, jumba la Mwijaku, tunakutana na mzee anatoka out na mkewe, lakini ndani walikuwa hawajaiona funguo ya BM. Kwa hiyo wanashuka tu wakamuuliza Ziko, hey, funguo yangu ya BM iko wapi? Dogo akajibu tu, amnioni mimi niko nayo na natoka nayo. Mzee akamwambia sasa huoni kama Charity anatoka na hiyo gari? Mshikaji akageuka akamwambia babake, sikiza mzee, Charity anaweza akatumia njia nyingine kutoka out. Mzee akamwambia hiyo gari ni kwa ajili ya Charity. Ziko akageuka akamwangalia mama yake mdogo akamwambia, umemwibia mume wake mama yangu, sasa hivi unataka kumwibia na gari yake? Ah, mzee alimaindi sana, akataka kumkamata mwanaye. Mama akamtuliza. Mzee akalaumu sana, akamwambia unajua unamdekeza huyu mtoto na hii tabia ni mbaya sana, lakini mama akamwambia usijali. Ile mzee anataka kupanda kwenye ngazi, mara bi mkubwa anapokea simu. Baada ya kumaliza kuongea na simu, akamwambia mumewe, wanakuja wafanyakazi watatu, kwa hiyo tutawafanyia interview. Mzee akasema ni sawa, akawa anapanda ngazi ile anataka kuondoka. Bi mkubwa akamwambia, ah, ndo mwanao kakupandisha hasira, hutaki hata kuniaga, hebu njoo uniage. Mzee anapendwa, akashuka akamkumbatia mpenzi wake akamkisi kidogo. Bi mkubwa anampenda kweli, ila ndo mtoto tu kichaa. Mzee akapanda zake na bi mkubwa akaondoka. Basi bwana, siku za interview zikafika, akafanyiwa wa kwanza, wa pili akawa kichefuchefu, wa tatu ndo alikuwa Abigail, yule msichana ambaye alifukuzwa kazi kwa ajili ya mtoto wao huyu huyu, na mwisho wa siku yeye ndo akapita kwenye interview. Kwa siku moja wakamwita ili waongee naye wote wakiwa wawili, ni baba na mama.
Wakamwambia, bwana, sisi tumekupenda wewe, lakini tunataka tukuulize baadhi ya maswali. Kwa hiyo swali moja ambalo walimuuliza, ulikuwa unafanya kazi supermarket, CV yako inasema, kwa nini uliacha? Msichana kwa bahati nzuri hakutaka kudanganya, akasema nilikuwa nafanya kazi lakini sikutokea kazini kwa siku kadhaa, na nilivyoenda kazini nikakuta tayari wameshampa mtu mwingine kazi yangu. Mzee akamwambia, nina imani hautoweza kufanya hilo jambo tena hapa kwetu, kwamba hautokuja kazini siku kadhaa. Abigail akasema pale, amna, sitokudondosha bosi, nitafanya kazi na sitotega. Basi wakamwambia, sisi tunaishi watu watatu, mwanetu mmoja hayupo, ametoka kwa siku kadhaa, lakini kazi inabidi uanze kesho. Kwa hiyo nenda kajiandae, chukua vitu vyako, njoo uishi. Kibaya zaidi, anakuja kuishi nyumba hiyo hiyo na yule mtu ambaye alimtia ndani, afu unajua kabisa namna gani Ziko alivyo. Nini kitatokea? Endelea kuenjoy twenzetu. Sasa Ziko baada ya siku kadhaa akawa ndo anarudi nyumbani. Alikuwa hajarudi nyumbani kwa siku kadhaa. Ile anafika nyumbani, anafungua mlango, anawapita tu wazazi kama marafiki tu wa kawaida. Mzee kabidi amsalimie yeye sasa hizi. Ndo mchizi akajishtukia akamwambia, sasa hizi baba. Mzee akamwambia, sikiliza, hebu msalimie mama yako. Mchizi akamwambia, sikiliza mzee, sina muda wa majibizano, nimechoka sana, nimefanya vitu vingi, kwa hiyo nahitaji nikapumzike. Mzee akamwambia, msalimie mama yako. Sasa bi mkubwa kuepusha vurugu, kwa sababu anajua ni nini kitakachotokea, akamwambia, ah, kashansalimia, mwachi aende. Mzee akamwambia, hebu niache bwana, hebu msalimie mamako. Sasa mchizi ikabidi asalimie. Sasa hebu sikiliza alivyosalimia, maana hata mimi kuiga nimeshindwa. Tazama alivyosalimia. Baada ya kusalimia hivyo, mzee akaona kama vile haitoshi, kwa sababu hajasikika, akamwambia sijasikia, hebu salimia vizuri. Bi mkubwa akadakia tena, bana kashansalimia, fanya yaishe. Mshikaji ikabidi adakie, mzee, mi bwana nimechoka, nataka nikapumzike, naondoka zangu. Mzee ikabidi amhamishie kesi, akamwambia afu sikiza, umetoka almost wiki nzima, tunakupigia simu haupokei, umetupa wasiwasi nyumba nzima. Mshikaji akamwambia sikilizeni, mimi haya majibizano nimeshayachoka, naondoka zangu. Kabla hata hajaondoka, mara ghafla akatokea mfanyakazi mpya. Kumbuka mchizi hakuwepo nyumbani kwa siku karibuni 7, kwa hiyo hakujua ni mfanyakazi yupi ambaye amekuja. He, ile kugeuka kumtazama mchizi kabidi avue hadi mawani kwanza, ndo yeye. Dem naye kumtazama akaona, oh, yule mbaya wangu alonikunguta ndio huyu, kumbe ni mwanafamilia naye. Mshikaji kauli yake ya kwanza akamwambia msichana, he, wewe panya mdogodogo umefata nini hapa? Mzee kabidi amstopishe mwanaye, akamwambia hey, sitaki hayo maneno yatumie nyumbani kwangu, nani panya? Ikabidi mshikaji amgeukie babake, baba huyu ni mwizi, huyu ni mwizi. Msichana ikabidi ajitetee pale anataka kujitetea, mchizi akataka kumtia kelbu nyingine, msichana ikabidi aogope, mchizi ni mtata yani. Akamwambia ukiongea neno lingine na kutia bao we mfanyakazi. Mzee ikabidi amstopishe, akamwambia we huwezi kumpiga mtu yoyote humu ndani, huwezi. Sasa mshikaji ikabidi amwambie babake, huyu msichana, huyu mwizi ndo ambaye aliniibia simu. Mzee ikabidi amwambie hebu tulia tulia kwanza, we simu gani ambayo unayozungumzia? Ile simu ambayo wewe umefanya umfukuze mfanyakazi humu ndani ndo simu hiyo hiyo ambayo ameiba huyo msichana. Bi mkubwa naye si ndo akadakia akasema, na mimi sielewi. Ah, mshikaji akamkata jicho bi mkubwa, ikabidi amkumbatie mumewe tu. Akaona ikesi isije ikanigeukia mimi bure. Sasa mshikaji huwezi kumkamata popote. Yeye mara nyingi anajiona ndo mwenye haki. Akamwambia mzee, sikiza, ile simu hajaichukua yeye kweli yule mfanyakazi, lakini haina maana kwamba yeye ni innocent, yani hana hatia, kwa sababu ndani ilipotea dhahabu, humu ndani zilipotea pesa. Manake ameondoka kwa kesi za hivyo vitu vingine, na hii kesi ya leo namsomea huyu hapa mtuhumiwa wangu. Mzee sasa akamwambia mwanae, ina maana umemfukuza mtoto wa watu kwenye kazi yake kwa kitu ambacho hajachukua? Mshikaji akadaka akamwambia, sikiza mzee, usinipoteze kwenye pointi. Hiki sicho ambacho tunazungumzia leo, tuhamie kwa huyu hapa wa leo. Sasa mzee akapandisha jazba, ikabidi anyanyuke naye awe kama baba sasa. Akamwambia, sikiliza, hakuna mtu yoyote ambaye atatoka humu ndani mpaka mimi niseme. Hakuna. Mshikaji akawa anamwambia babake, baba uelewi, mzee hajataka hata kumsikia. Akamwambia, sikiliza, nimeshakwambia hakuna mtu ambaye ataondoka kwenye hii nyumba mpaka mimi niseme. Ziko akawa amefura ni namna gani ambavyo amechukia. Akasimama kwanza kwa sekunde kadhaa, akawa anamwangalia mzee wake. Mwisho wa siku akasema sawa, hakuna shida. Kisichana kikawa kinaogopa ogopa huku nyuma kinatamani kama kipae. Akamgeukia msichana Ziko akamwambia msichana, sikiliza, wewe utakaa kwenye nyumba lakini nitakufanya uishi maisha ya ajabu kama vile uko motoni. Yani akaongea kwa hisia, alafu mchizi akaondoka akiwa na jazba kubwa sana. Kisichana kiko tu pale kinang'ang'aa masharubu, akielewi. Sasa msichana vitisho vilimuingia, lakini sasa hana kazi na maisha mjini ni magumu sana bila kazi, kwa hiyo ikabidi tu avumilie. Baadaye wakamuita wakawa wanamuuliza, he, nini ambacho kilitokea? Kwa Ikabidi aanze kusimulia chote chote ambacho kilitokea mpaka yeye kupelekwa polisi. Mzee akamsikiliza kwa kuwa anamjua mtoto wake, akajua kabisa huyu mtoto wangu ana matatizo. Kwa akamwambia, sikiliza, mimi namjua mtoto wangu, wewe endelea kufanya kazi, usiwe na wasiwasi wowote. Sasa bwana, picha linaanza, ni lazima amuhudumie kwenye chakula. Msichana anachukua chakula anampelekea Ziko, anahofia, anatetemeka, anafika pale anaweka chakula. Ziko naye kukila hataki, anamwambia hebu onja kwanza. Yaani anahisi kwamba inawezekana hata akamwekea sumu. Ni vita tu, washakuwa maadui au washakuwa watu ambao hawaelewani. Sasa msichana kabla hajakionja ikabidi amwambie, ina maana unahisi mimi nimekuwekea sumu? Ah, mchizi akapaniki akamwambia unataka kupigwa mbawe? Nimekwambia onja chakula, sijakwambia uniulize maswali. Ikabidi tu msichana aendelee kuonja chakula. Baada ya kuonja kile kijiko ambacho msichana alikionjea, Ziko akakitupa kwa hasira, akamwambia niletee kingine. Ah, msichana akageuka akawa amemind Abigail, lakini hakuwa na namna, akakichukua akaondoka nacho huku akiwa amevimba. Sasa baada ya kuanza kula kile chakula tu akaanza kukunja uso, yani as if kile chakula ni kibaya kishenzi. Akamwita, we msichana, hebu njoo huku. Abigail akatoka kwa spidi ile kufika pale tukamwambia umenipikia chakula gani? Akachukua kile chakula akamwagia, ikabidi tu Abigail anyamaze, ana la kufanya, lakini ana mind. Mara bi mkubwa anashuka, anauliza nini kinaendelea hapa? Mshikaji anambia uliza mtumwa wako, yani hawezi hata kumuita udada au Abigail au mfanyakazi, anamwambia mtumwa. Ziko anaondoka kwa hasira huku anamwambia una dakika 15 nipikie chakula kingine nile. Akamwambia na ukimaliza kupika uniletee huku chumbani kwangu. Bi mkubwa ikabidi amuulize ni nini kimetokea. Msichana akamwambia nimepika chakula, lakini anasema chakula ni kibaya, hakina ladha. Mama anamwambia chakula hiki hiki ambacho sisi tumekula? Anamwambia ndo iko iko. Bi mkubwa amejua kwamba mwanaye ana shida, lakini nani wa kumfanya chochote? Nyumba nzima wanamuogopa, ikabidi tuombe msamaha. Nisamee sana Abigail, nisamee. Abigail akasema mna shida, wacha nisafishe. Akaondoka zake ndani. Visa vilikuwa vinazidi tu kuendelea. Msichana siku anafanya usafi chumbani kwa Ziko, ashaika kila kitu safi, yani hadi mito. Mwisho wa siku anaichukua mito anaitupa tena. Msichana Abigail anatazama, lakini hana cha kufanya, inabidi tu mwisho wa siku achukue mito aipange tena. Yani vurugu vurugu tu. Ushai kuona kuna kipindi kazi unaitaka, misala nayo inakutaka. Yani hapo utachagua wewe kusuka au kunyoa. Sasa Abigail alikuwa ashamaliza kufanya usafi chumbani kwa mshikaji, akawa yuko zake jikoni anapata chakula. Ili anapata chakula, mara mchizi anaingia. Yaani akiingia unaogopa, yaani kama vile swala akamuona simba. Ile kumuona tu mchizi kwanza kama nuru ikawa imepotea. Mchizi kufika pale akamwambia ukasafishe chumba changu kule juu. Sasa Abigail ametoka kusafisha dakika moja tu iliyopita, ikabidi amwambie boss, nimetoka kusafisha sasa hivi chumba chako. Mchizi akamsogelea kwa hasira akamwambia sikiza wewe. Kwanza akachukua maji akatia kwenye chakula, akamwambia sitaki nirudie mara mbili, kasafishe chumba changu kule juu. Alafu Ziko akawa anageuka anaondoka zake, akamwambia mimi nikifika kabla ya wewe utaona kitakachokutokea. Abigail haelewi, inabidi tu afate masharti. Sasa kuna siku walikuwa wamekaa zao sebleni na machawa wake wanatazama mpira, akamwagiza Abigail aende akachukue waini. Asele kumletea waini, akawa ameleta na glasi za maji kwa madai yake. Akamwambia wewe, hiki ni nini hiki? Unanileteaje waini afu na glasi za maji? Wewe hujui glasi za waini? Sasa shida haikuwa kwenye kukosea kuleta glasi, namna alivyokuwa anaongea naye. We vipi, kijijini kwenu ndo mnatumia hivi? We uko sawa? Wewe una akili timamu kweli? Hebu toa hizi glasi. Ikabidi tu Abigail atoe haraka haraka akabadilisha hizo glasi. Sasa mpaka rafiki zake akamwambia, punguza ukali wa maneno kidogo, maana kuna neno hadi aliongea Ziko ambia huyu inabidi tu tumpeleke zoo, watu wawe wanamtazama kama mnyama, hana akili vizuri. Washikaji zake akamwambia usiwaseme hivyo watoto wazuri. Ah, Ziko ambia huyu mwizi mnamuita mtoto mzuri? Ah, hana utoto mzuri wowote. Sasa Abigail baada ya muda akawa amerudi na hizo glass za wine. Baada ya kuweka akawa anaondoka, akamrudisha tena akamwambia hebu njoo kwanza hapa. Wewe una miaka mingapi? Akawa anajiumauma tu Abigail pale. Na kuuliza una miaka mingapi? Akamwambia nina miaka 28. Ah, una miaka 28. Kwa miaka 28 wewe haujui glass za wine na glass za maji. Hauzijui. Wewe umetoka kijiji gani wewe? Hebu niambie. So maswali kabisa ya kumuuliza. Machawa pembeni wanacheka tu. Yaani ndo anapenda kukiona kinachoendelea. Sasa akawa anaendelea kuongea. Ziko akaenda mbali zaidi, akamwambia sikulaumu wewe na walaumu wazazi wako mazombi ambao waliamua kukuzaa wewe au wapumbavu, mwisho wa siku ndo nasumbua kwenye dunia. Hiyo kauli ilimuuma sana Abigail na akamkata jicho, bonge la jicho, yani ilionyesha wazi Amechukia kile ambacho Ziko alikisema. Akaenda mbali zaidi, akakandamiza kwa kusema hili Ziko, akamwambia nina imani wazazi wako wapumbavu hawawezi kufanya makosa mengine ya kuzaa watoto wengine wapumbavu kama wewe, kwa sababu akituzalia hao wataongeza idadi ya watu ambao tayari tunao wengi kwenye mitaa yetu kama wewe hapo. Afu akamalizia kwa kumwambia toka, toka mbele yangu hapo. Sasa Abigail katika vitu vyote alivumilia, lakini kauli ilimuuzi sana, na kawa anasema mimi nitarejesha, yani kwa namna yoyote, lakini mimi nitailipia. Huwezi kunitukania mzazi wangu. Watoto wa Kiswahili bwana, kuwatukania wazazi kwao wanaonaga jambo kubwa sana sana. Fanya vitu vyote lakini sio kumtukania mzazi wake. Kwa hiyo hili Abigail kukuwa ametoka Uswahilini aliliweka kwenye akili. Sasa Abigail kwa yale maneno ambayo alikuwa ameongea Ziko yakawa yanamsokota kwenye moyo, yanamuuma. Kumtukania mama kwake ni kitu kikubwa sana. Kwa akawa anaumia, jikoni anaenda kushoto, anarudi kulia, yani hata elewi nini anakitafuta. Yani ana hasira, unamuona mpaka chozi linamlengalenga. Sasa baada ya marafiki zake kuondoka, baadaye akawa anatoka chumbani kwake, anakuja sebleni. Lakini anafika sebleni, anaona mazingira hayajaguswa kabisa, yani hakujafanya usafi. Kumbe Abigail muda wote anaumia tu kwa yale maneno ambayo Ziko aliyaongea. Kwa hiyo baada ya kuona sebleni hakuko sawa, akamuita Abigail. Abigail akatoka ndani akaja kumsikiliza. Ndani angalia kulivyokuwa kuchafu, haujafanya chochote. Hii ni nini? Hujui kufanya kazi zako? Yani Abigail kawa anamtazama tu, anamwangalia, amjibu chochote. Vipi? Unisikii ninachokisema? Abigail akageuka akaenda zake ndani. Kumbe bwana ndani kaenda kuchukua funguo, akarudi na ile funguo akaenda kufunga ule mlango. Kumbe anafunga ule mlango bwana, lengo amtembezee kichapo, yani wapambane sasa, mtoto wa kishua na mtoto wa Kiswahili. Na kama unavyojua watoto wengi wa kishua maneno mengi hawezi kupambana, yani wanasemaga wenyewe mbuli kumlomo, yani maneno kibao lakini vitendo zero. Sasa baada ya kufunga mlango, Ebi akawa anamwambia, najua wewe hauna adabu, lakini kutokuwa na adabu haina maana kuwa unamdharau baba yako utukane na wazazi wetu sisi. Afu kwa akamtia na bao, akaanza kumtembezea kichapo. Alimtwanga, alimtia kichapo, yani ile chenyewe serious kabisa, kwa sababu alikuwa na hasira. Kwa hiyo kipindi kile anapigwa kuhusiana na simu, machungu ambayo anafanyiwa hapa nyumbani, mateso, ni kama vile yani vimemrudia kwenye kichwa, anarejeshea hapa hapa. Yani anajua mimi nikifukuzwa kazi ni sawa, lakini huyu niwe nishamshikisha adabu. Yani alikuwa amempania kweli kweli yani. Sasa baada ya kumchezeshea kichapo, akaanza kumpiga na risala. Huwezi kuamini yani. Mchizi yani akawa kama mtoto wa kike kapoa, anachezea kidevu tu. Anamwambia mimi sijajua nani ambaye alikufundisha adabu mbovu, lakini please usinitukanie wazazi wangu. Alafu sasa Ebi akachukua na jukumu lingine akamwambia, alafu sasa nikisikia umemdharau mtu yoyote humu ndani tena, nitakachokufanya ni zaidi ambacho hiki nimekufanya leo. Umenisikia? Mchizi anashikashika kidevu tu, anashikashika alipoumia, yani haelewi nini afanye. Sema nyoko ni kuongezee dozi nyingine. Alafu sasa baada ya kumaliza kumtia kichapo na risala, akamwambia hilo eneo unasafisha wewe. Afu demu akatoka akaingia zake ndani. Yani unyama unyama tu. Mchizi amini kilichotokea, yani anaona kama vile anaota, lakini ndo serious, kachezea kichapo. Sasa baada ya kile kichapo kilikuwa sio kidogo, mchizi alikuwa ameumia. Babake alipokuja kumuona ikabidi amuulize, umeumia na nini mwanangu? Ili anamshika mchizi hataki hata mapetipeti. Achana mimi baba, nimekwambia niko sawa. Mchizi anaondoka. Ikabidi bi mkubwa naye baadaye aende kumuuliza mfanyakazi nini ambacho kilitokea, mbona mchizi ameumia? Mfanyakazi naye akamjibu shortly kabisa, mimi sijui nini ambacho kimetokea. Mama hajapata majibu, ikabidi aondoke. Sasa msichana akawa anaona kama vile ni kosa lake, kama amempiga sana, ikabidi atoke aende kugonga kwenye chumba chake mshikaji. Ile kuwa anagonga mchizi kufungua alikuwa hataki. Demu ikabidi atumie ubabe. Oya, mimi Abigail nasema fungua huo mlango. Mchizi tayari ashaanza kuingiwa na uoga, ikabidi afungue mlango. Demu akaingia ndani. Abigail baada ya kuingia ndani akamwekea chakula chake, alafu akaondoka. Mchizi akala. Baada ya kumaliza kula akachukua vyombo vyake akapeleka jikoni. Kwa mara ya kwanza anapeleka vyombo vyake mwenyewe jikoni. Abigail alivyomwona mwenyewe hajiamini, kaisi kaja kurepeza kisasi nini huyu? Abigail akataka kumpokea vile vyombo, lakini mshikaji akasema hapana, viache tu. Baada ya kumwambia hivyo akawa anamwambia ya maneno, unajua Abigail, tumepita njia mbaya mimi na wewe, lakini nahisi. Lakini kabla hajamaliza akaona aishie tu hapo hapo, akaondoka zake, akamwachia Abigail mwenyewe haelewi nini hiki, anaona kama miujiza vile. Sasa mzee akawa muoni mwanae akitoka nje aheng na marafiki zake, ikabidi aende ndani, aende akaongea na mwanae mwenyewe. Baada ya mzee kufika ndani kwa mwanae, Kabidi angalie mazingira, kuna jini nini linamtesa mwanangu, mbona sielewi? Huu sio mwanangu niliyemzoea. Baada ya muda akamwambia, utakaa kwa staili hii kwa muda gani? Mtoto akamjibu shortcut kabisa, mzee, mimi sijakutuma uje humu ndani, hebu niache. Mzee akamwambia, kwani nimekufanyia kitu gani mwanangu? We mpaka na mimi hatuelewani. Mshikaji akapaniki ghafla, akamwambia mzee, unaigiza? Haujui wewe nini ambacho mimi umenifanyia? Mzee kabidi amwambie, mimi sijajua nimekufanyia vitu vingi tu vizuri, sijajua kibaya kipi ambacho nimekufanyia. Mshikaji akasema, wewe hujui kitu gani kibaya ambacho mimi umenifanyia? Yaani unasema umenifanyia mimi vitu vyote vizuri. Chini Abigail akawa anasikia makelele ambayo mshikaji anapiga, akawa anasikiliza nini ambacho kinaendelea, kwa akawa anasikia baadhi ya maneno. Mzee ikabidi amwambie, wewe sio mwanangu nilokuzoea, kuna kitu kinakula ndani ya moyo wako. Hebu leo sema ni nini ambacho kinakuumiza kwenye moyo, una nini? Hebu sema. Sasa mshikaji kumbe alikuwa nayo mengi sana moyoni mwake. Kwa baada ya mzee kusema hivyo akasema sawa, wacha niangalie wapi pa kuanzia kwa sababu ni mengi sana. Akasema nitaanzia hapa mzee, nitaanzia hapa. Cha kwanza, wewe na mama ni watu ambao mlikuwa mjawahi kunijali. Nyie mlikuwa mnajali tu mambo yenu, mlikuwa mnajali tu kazi zenu. Miaka yote nilikuwa naishi na wafanyakazi wa ndani tu kama wazazi wangu. Hilo la kwanza. Ukiachana na hilo, baada ya mama figo yake kufeli, lilifeli kutokana na mawazo. Kwa maelezo ya dokta, nini ambacho ulifanya? Nini ambacho ulifanya kumsaidia mama yangu? Haukufanya chochote baba, haukufanya chochote. Na baada ya mama kufariki, miezi miwili mbele, unaenda kumuoa sekretari wake. Nini ambacho wewe ulifurahia? Maana yake ulifurahia kifo cha mama, ulifurahia mzee. Kule chini Abigail alikuwa anakula umbea tu, alikuwa anasikia kila kitu. Mshikaji akaendelea kusema, siku mbili mbele baada ya kumzika tu mama, mzee uliendelea na kazi zako kama vile akijatokea kitu. Nilikuwa nakuona mzee, ulikuwa hauna maumivu, nilikuwa nakuona. Mzee akapandisha hasira, akanasema unanisemaje mimi nilikuwa sijaumia kwa kifo cha mke wangu? Unasemaje mimi nilikuwa nafurahia kwa kifo cha mke wangu? Dogo naye akaendelea kukandamiza, mzee ulikuwa ujali, nilikuwa nakuona, nilikuwa naona. Aambia kibaya zaidi mzee, tangu mama amekuja kwenye maisha yetu unamjali sana kuliko mtu yoyote, hata namna ambavyo ulikuwa unamjali mama yangu. Naona unamjali sana mpaka inanitia mashaka. Mzee akamwambia sikiza, ishia hapo hapo, nyamaza, stop hapo hapo. Ziko akaendelea kupigilia msumari, akamwambia sikiliza mzee, sitowahi kuja kufanya kazi kwenye kampuni yako na wala sitokuja kukuheshimu kamwe. Na akamwambia mzee, nimechoka, nimechoka kujiumiza mwenyewe, kukaa kwenye nyumba ambayo najiumiza kuona haziheshimiwi kumbukumbu za mamangu, naondoka. Sasa alivyosema anaondoka, mzee ilimgusa sana. Ni mtoto wake wa kiume pekee na ndo anamtegemea kuja ku take over kwenye kampuni yake, lakini kuondoka pia kwake ilikuwa inamuumiza. Akamwambia mwanangu, hebu usiondoke. Kwa ikabidi mzee ashuke apoe. Akawa mshikaji anatoa mabegi yake, mzee anataka kwenda kumstopisha, mshikaji akamuonesha kidole mzee wake, mzee kaa mbali na mimi sije nikakuvunjia heshima. Usijifanye unajali, hujawahi kujali kwenye maisha yako. Kwa please mzee, niache nifanye maamuzi yangu. Akamwambia sikiliza mzee, sitaki upoe, nataka uwe mkali kama mimi nilivyokuwa. Sawa? Kuwa na energy ile ile unavyokuwaga mkali, nataka na leo uwe mkali. Mzee akamwambia mwanangu, usiwe hivyo. Akamwambia sikiliza mzee, wewe ndo mtu ambaye umenifanya leo niwe mtu wa namna hii. Wewe unanijua mimi sikuwa hivi, lakini wewe ndo umenitengeneza kuwa mtu huyu wa leo. Kwa hiyo niache mzee, na najichukia kuwa hivi. Ondoka nipite, toka hapo mzee. Akamfukuza babake kwa hasira sana, ondoka mzee. Mzee kabidi tu aondoke, huku anamwangalia mwanae, aamini kama hawajaelewana na mtoto wake. Ile kipindi Ziko anaandaa vitu vyake, Ebi akawa ameingia ndani kwake. Ile ameingia mshikaji akatoka kwa hasira, akajua babake, lakini baada ya kumuona Ebi akapoa kidogo. Ebi akamwambia, najua unitaki mimi ndani kwako, umechukia kuniona, lakini nakuomba usiondoke. Mimi nitaondoka ila wewe usiondoke. Ebi alikuwa anajua na yeye pia anachangia mshikaji kutaka kuondoka kwenye nyumba. Kwa hiyo akamwambia wala usiondoke Ziko, mimi nitaondoka kwenye nyumba yenu, usiondoke. Ziko akamwambia hapana, wala wewe sio matatizo yako, wala sio wewe. Ebi baada ya kusikia yeye sio sababu akawa anataka kuondoka. Ziko akamstopisha akamwambia sikiza Ebi, najua nilikukosea. Ebi naye akadakia, mimi najua nilikukosea, nilivuka mipaka nikakupiga. Mshikaji akamwambia hapana. Ziko akawa anamwambia mimi ndo nimekukosea wewe Abigail. Abigail naye akanamwambia mimi ndo nimekukosea wewe Ziko. Kwa hiyo wote wakawa kama wanaomba msamaha. Kwa mara ya kwanza wakawa wamekumbatiana kama marafiki kwa mara ya kwanza. Baadaye wakakaa chini wakawa wanaongea kama marafiki. Mshikaji akawa anamwambia mtoto wa kike, mi kwa muda mrefu sana nilikuwa nina hasira. Lugha pekee niliyokuwa naijulia ni hasira tu. Tangu mama yangu alivyofariki kila kitu hakikuwa sawa tena. Kitu kilichoniumiza zaidi, Babangu alikuwa anaishi kama vile akijatokea kitu. Mama yangu ndo alikuwa anaipambania hii familia, na mali zote ambazo tunazo mama yangu ndo alizitafuta, sio baba. Na tangu mama afariki, baba muda wote alikuwa anamjali tu mpenzi wake mpya. Huyo mama alikuwa anijali mimi wala kumbukumbu za mama. Lakini leo baada ya kujiona kuwa dhaifu, ni mzee hawezi kufanya kazi zake za ofisi, ndo anataka kunikabidhi mimi. Kwa hiyo anataka anirithishe niwe na tabia kama zake, niwe kama yeye. Siwezi. Sasa nimechoka, siwezi kukaa na babangu tena. Nataka niende eneo lingine, nikae mwenyewe, nirefresh akili yangu, nitafute maisha. Basi akanyanyuka Ziko akawa anataka kupaki mizigo yake. Ikabidi msichana amsaidie kupaki mizigo yake. Lakini wakati anapaki, Abigail ikabidi amwambie Ziko. Akamwambia, lakini unajua hatua ya kwanza kugundua kwamba una tatizo ilikuwa ni hatua ya kusolve. Hatua inayofuata ni wewe kuendelea kukaa na kusolve matatizo yako. Lakini kuondoka maana yake unayakimbia matatizo, na matatizo hayakimbiliki. Kwa nakushauri usiondoke. Akamwambia, sikiliza Ziko, najua unamchukia babako na hutaki kumuona, lakini jitazame, sijawahi kukuona ukifurahi. Yaani hata sijui unapocheka unakuwaje. Sijawahi kuona ukiwa unafurahi. Unamchukia baba yako, lakini watu wa nje wanakutazama wewe kama mtu mbaya, hawajui matendo ambayo baba yako aliyafanya. Kwa hiyo wewe ndio inakuaffect zaidi kuliko yeye. Unafanya watu wakuchukie bila sababu za msingi. Abigail akamsogelea Ziko akawa anamwambia, mimi nadhani hutakiwi kuondoka. Kipindi wanaendelea kuongea, mara wakasikia makelele. Mzee akawa kama anabishana na mke wake. Inaonyesha mke wake anataka kuondoka, alafu mzee anamzuia usiondoke. Sasa mama akawa analalamika kila siku, mwanao analalamikia mimi kwamba mimi ndio sababu, mimi sijui nimedeal na kumuua mkeo. Kwa kila siku napata lawama, mimi nimechoka, nataka kuondoka, sitaki kubaki hapa. Sasa mshikaji akataka kwenda huko huko chumbani, ikabidi Abigail amstopisha, ambia hapana, ukienda huko utafanya hali iwe mbaya zaidi. Kwa hiyo kaa hapa hapa, wacha wamalizane wenyewe. Sasa chumbani kwa mzee, mzee akawa ameshashindwa kumtuliza mkewe. Mkewe akawa anapaki vitu vyake, anataka kuondoka. Akawa anaongea maneno mengi ya hisia. Huyu alikuwa sekretari wa ofisini. Kwa akawa anamwambia, mimi nimefanya vitu vizuri kuhusiana na marehemu mke wako, lakini sijui mlikuwa mnaishije, lakini lawama zote natupiwa mimi, azifu kama mimi ndo sababu. Kwa alikuwa anaongea maneno mengi, mshikaji alikuwa mlangoni anasikiliza, ndo akaja kugundua kumbe hahusiki na chochote, sio mtu mbaya. Kwa akaingia ndani kwa babake akamwambia, usiondoke, mimi nakuomba usiondoke. Mama baada ya kusikia mtoto ameongea usiondoke, na kwa mara ya kwanza mshikaji anaongea kwa hisia na kwa upole, mama ikabidi tu abaki. Mshikaji akatoka akaondoka zake, akawacha mama na baba ndani wanaangaliana. Sasa baadaye ikabidi mzee aende chumbani kwa mtoto wake, akamkuta mtoto wake ametulia, akamwambia naweza nikakaa chini? Akamwambia kaa. Akaanza kumwambia, mwanangu, ulikuwa unanifikiria vibaya. Mimi nampenda sana mama yako na nitaendelea kumpenda siku zote japo hayupo. Na wakati ambao mama yako yupo, hakuna mtu ambaye alikuwa karibu na mimi zaidi ya mama yako. Sikuwahi kumchiti. Lakini baada ya kufariki hakukuwa na mtu yoyote wa karibu yangu. Mtu pekee aliyokuwa ananipa mimi amani ni huyu mama yako mdogo Charity, ambaye alikuwa ni mfanyakazi wangu mimi kama secretary. Na yeye ndo alikuwa ananipa comfort, ananipa kidogo amani. Hakuna mtu mwingine aliyokuwa ananijali. Kama mwanaume ilinibidi niangalie ni nani anaonipa furaha. Ikabidi tu niwe naye. Lakini nakwambia ukweli, hakuna mtu ambaye atachukua nafasi ya mamako ambayo nimeishi naye kwa miaka 28. Hakuna. At least naweza nikaishi kama baba kidogo, kama mtu mwenye amani. Ikabidi mshikaji amuulize babake, lakini tarehe ya mama ya kumbukumbu yake ni tarehe 28 ya mwisho wa mwaka. Sijawahi kukuona hata siku moja mzee ukienda, unanyanyuka hapa unaenda zako kazini, unafanya vitu vyako vingine, unadhani mimi nafikiriaje? Mzee akamwambia, unadanganya mwanangu, unadanganya, huo sio ukweli. Akatoa simu mzee akamuonesha mwana, akamwambia umeona hizi picha hizi nazichukua, tazama tarehe za chini. Kila unapofika huo wakati lazima niende na nichukue hizi picha kwenye kaburi la mamako. Namkumbuka. Mimi ni mwanamme, sitakiwi kulialia kama mtu mwingine. Nisipokuwa mimi strong, wewe utakuwaje strong? Kwa hiyo inabidi tu nijikaze. Makosa yangu pekee mimi ninayoyabeba kwako ni kutokukujali kipindi ambacho unakuwa, kwa sababu nilikuwa busy na kutafuta pesa. Hilo nalipokea, lakini nilikuwa natafuta pesa ili wewe upate pesa ukiwa ukubwani, uishi maisha mazuri. Nilikuwa nakutengenezea wewe maisha bora. Baada ya muda mrefu kutokuwa na maelewano mazuri kati ya baba na mwanaye, leo walishikana mikono Wakawa wamesameheana na Ziko akawa na amani ya moyo baada ya muda mrefu sana, wanaita peace of mind, uhuru wa nafsi ile, akawa amesuzika na kuwa na amani. Na kesho yake tu mshikaji akawa anajiandaa anaelekea ofisini, sehemu ambayo baba yake alikuwa anataka mwanae kila siku afanye kazi. Kwa hiyo baada ya muda mrefu kugoma, leo akawa anajiandaa anaenda zake ofisini. Baada ya kujiandaa, anatoka nje, anakutana na Abigail anafanya usafi, anamsalimia kwa bashasha kabisa akiwa na furaha. Hata Ebi naye akawa ana enjoy kwa sababu anaona kabisa mchizi ana amani. Anafika ofisini, anapiga kikao na wenzake, yuko vizuri kabisa, ana hasira, ana discuss vizuri kabisa. Akimaliza anarudi zake nyumbani, anasoma vitabu, yuko simple na maisha yake. Mshikaji sasa hivi pia akiwa anajiandaa kwenda kazini, saa nyingine anamwambia hadi Ebi amfunge tu visikizo. Yaani marafiki, Ebi amuogopi tena kama mwanzo swala alivyokuwa anamuogopa simba. Sasa hivi ni marafiki tu kama punda na tembo, yaani wanakaa tu karibu, wanaenjoy kabisa, yaani wanafurahia maisha, wamekuwa washikaji. Mshikaji wakiwa anakula chakula, wakimaliza kula chakula halazimishwi tena kuchukua vyombo na kupeleka jikoni, yaani anachukua mwenyewe anaenda kuviosha. Yaani Ebi akawa anaona surprised kabisa, aamini kinachotokea. Kifupi, mshikaji alikuwa amebadilisha mfumo mzima wa maisha yake. Kwa mfano, kuna siku moja alikuja ule chawa wake mmoja kati ya wale machawa wawili waliokuwa wanampandishaga hasira. Baada ya kuja akawa anamuulizia Ziko, lakini sasa kipindi anaulizia Ziko alikuwa anashuka kwenye ngazi, kwa akasikia kuna mtu anamuulizia. Cha ajabu Abigail naye akamjibu mshikaji hayupo ndani, na mshikaji naye kutaka kushuka akawa ameganda pale pale kwenye ngazi. Baada ya chawa kuondoka, ili anafunga mlango tu, Abigail anageuka anakutana na mshikaji akasema kimewaka. Lakini cha ajabu mshikaji akamwambia asante sana. Ye mwenyewe Abigail hakuamini kama mchizi amefurahia kile kitendo, kabidi amuulize, vipi, mbona unawakwepa? Mshikaji akamwambia kwa sasa siko tayari kuonana nao, kama nikiwa tayari nitawapigia simu. Alafu Ziko akamwambia naomba hebu tuongee kidogo hapa Abigail. Basi akamwita wakakaa kwenye kiti wakawa wanaongea. Ziko akamwambia naomba unisamee, najua mimi ndo nimekuweka kwenye position ya kuwa mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo kwa sasa nataka nikusaidie. Nataka niende nikaongee na meneja wa ile sehemu ambayo ulifukuzwa kazi ili wakurudishe kazini. Nina uwezo wa kufanya hivyo. Abigail akajibu, mimi na enjoy kufanya kazi hapa. Wewe ndo mtu pekee ambao ulikuwa unanipa matatizo. Lakini kwa kuwa mimi na wewe sasa hivi tuko sawa, mimi na enjoy tu kufanya kazi hapa. Ziko akamwambia, basi mama yangu alikuwa na supermarket ambayo tuliifunga baada ya yeye kufariki. Sasa kwa kuwa wewe hapa nyumbani hauna kazi nyingi, nataka wewe usimamie ile supermarket uwe kama manager. Maanake asubuhi unapomaliza kazi zako hapa hauna kitu kingine cha kufanya, uende kule usimamie ile, unasemaje? Msichana akasema babako atakubali? Akasema babangu hawezi kukataa. We kama upo tayari, mimi naongea tu na mzee, hawezi kukataa. Upo tayari? Msichana akasema mimi nipo tayari, siwezi kukataa. Basi akamwambia hilo limeisha, nitaongea na mzee. Basi Ziko akaanza kumuuliza, hebu niambie hiyo familia yako ambayo unaipenda sana mpaka uliamua kunipiga. Akacheka kidogo pale. Hebu nihadisie. Basi akaanza kumhadisia familia ya Abigail. Wakawa marafiki. Basi bwana Abigail akakabidhiwa supermarket awe kama manager. Cha ajabu muda wote Ziko akiwa ofisini kwenye CCTV camera, yeye anamwangalia tu mtoto wa watu. Alikuja yule rafiki yake ambaye alimtwaga polisi kipindi kile Ziko alivyomwekaga ndani, wakawa wanapiga story, yeye Ziko anawatazama tu, anaenjoy kumtazama mtoto wa kike. Sasa usiku walivyorudi nyumbani, Abigail kama amempelekea chai Ziko chumbani kwake. Ile kumpelekea chai chumbani kwake, basi akataka kuondoka. Ziko akamwambia njoo kaa hapa, akamuonesha kwenye kitanda, yani kuwa free. Yani sasa hivi ni marafiki, ile too much kabisa. Basi akakaa chini pale Abigail akamwambia, nilikuwa nakuona leo umepata mteja, mteja, mteja kweli kweli, mteja special. Basi akaona aibu pale Abigail kidogo akajificha na sahani. Bwana, usiniangaliage kwenye CCTV camera, ona kazi yako, pambana na kazi yako na mimi nipambana na kazi yangu, sio unaniangalia. Pale pale Ziko akamwambia, labda na enjoy kukutazama, kwa hiyo hiyo sio shida kwangu. Basi wakacheka wakafurahi. Ziko akamwambia, naona mnapendezana sana na mchumba wako. Abigail akasema hapana, yule sio mchumba, yule ni rafiki yangu, lakini ambaye anataka anipeleke date. Pale pale Ziko akamuuliza, date? Na wewe umekubali kwenda date? Msichana akamjibu, sijakubali kwenda date. Pale pale Ziko akamwambia, lakini pia hujakataa, hujasema no. Akasema Abigail, kweli sijakubali kwenda date, lakini pia sijasema no kwamba siendi. Kwa hiyo mshikaji akamuuliza, unaenda? Msichana akamwambia, Nitaenda, nitaenda. Basi mshikaji akamwambia ni vizuri, inabidi uende kwa sababu ni msichana mzuri, mwanamume yoyote atatamani awe na wewe. Msichana akasema hapana bwana, sio mwanamume yoyote. Mshikaji akasema mimi ndo nakwambia sasa, mwanamume yoyote atatamani kwenda date na wewe, yoyote. Msichana akamwambia wacha niondoke, naona mambo yanakuwa mengi, wacha niondoke. Mshikaji akamwambia sawa, unakimbia lakini huo ndo ukweli, we kimbia. Basi msichana akaondoka. Yaani ni marafiki wamekuwa ma best friend kutoka kuwa kwenye watu ambao walikuwa wanachukiana. Wagombanao ndio wapatanao. Najua ulimalizia hapo. Kesho yake baba na mwana wakawa wanapiga zao story, wanacheka, yani wanaenjoy, ni marafiki kabisa. Baadaye ikabidi dogo amwambie babake, bwana, mimi nimempenda Abigail, nataka awe mke wangu, nataka kumuoa. Mzee akamwambia ni msichana mzuri, anafanya kazi kwa bidii sana, kwa hiyo mimi nimekupa brace zangu. Sasa upande wa pili ndio ilikuwa siku ya date. Yaani Abigail ameshafunga ofisi, anajiandaa kutoka na rafiki yake kwenda zao date. Lakini ile anaachia maagizo tu kwa mfanyakazi mwingine kwamba bwana, mimi naondoka, utafunga ofisi. Mara simu yake inaita, kuitazama Ziko anapiga, anamwambia anajisikia vibaya, anaoma, yuko nyumbani. Kwa hiyo ikabidi safari ya kwenda date ife, awai nyumbani kwenda kumtazama Ziko nini kinamsumbua. Kufika nyumbani kweli bwana, akamkuta Ziko ndani analalamika baridi, anaumwa. Ikabidi amwambie inabidi ujiandae sasa twende hospitali. Sasa cha ajabu mshikaji anakwambia haina haja ya kwenda hospitali. Abigail akamwambia basi kama hutaki kwenda hospitali, subiri nikakupe vidonge utumie, kama hali itakuwa bado iko mbaya inabidi tu twende hospitali. Hasa hata vidonge mshikaji naye hataki, anamzuia, no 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 no, mimi vidonge sitaki, mimi nitakuwa tu sawa. Sasa mshikaji akajichanganya hapo hapo akasema mimi nisamee tu, nimekurudisha kutoka kwenye date yako, nisamee sana. Ndo msichana akili inamrudia, wewe date, wewe ulijuaje kuhusu date yangu? Ndo pale pale naye mshikaji oh, nimejichanganya hapa, akafumba macho haya. Abigail akawa anasema huku akawa anatabasamu, we Ziko, kumbe haumwi wewe, Ziko haumwi. Mshikaji anambia mimi naumwa, hebu nitazame, angalia mwili wangu, angalia mwili wangu. Msichana anambia wewe mwili gani bwana, mwili uko sawa, hauna joto wala baridi, wewe uko sawa. Mshikaji sasa ikabidi ahame kwenye jicho, angalia jicho langu, angalia jicho langu jekundu kweli kweli. Msichana anambia hebu acha ujinga wako, wewe haumwi wala nini, wewe ni mzima. Msichana akamwambia sasa najua kinachokutia kiburi wewe ni ile kamera yako. Sasa mimi kama meneja mimi naenda kutoa ile kamera ili usinitazame. Mshikaji ikabidi amwambie, ah bwana, mimi sitaki uende date na mtu yoyote ile. Abigail sasa hapo ndo akili inamrudia vizuri, anakaa anamtazama, anamuuliza kwa nini hutaki mimi niende date na mtu yoyote? Mshikaji hajamjibu wala nini, akamjibu kwa mikisi, mibusubusu. Sasa lile busu alilopigwa huwezi amini. Abigail hajakumbuka wakati mzuri, akawa anakumbuka zile moments za mwanzo, namna alivyofuatwa kule nyumbani kwake, namna alivyokuwa anateswa nyumbani, namna alivyokuwa anawaza kuondoka kwenye nyumba, maana ilikuwa ishamshindwa tayari kwa sababu ya huyu huyu. Cha ajabu leo ndo mpenzi wake na ametoka kumkisi sasa hivi, ye mwenyewe aamini. Hapa mnajifunza kuwa wagombanao ndio wapatanao, lakini pia usimchukie mtu siku zote, kwa sababu hauwezi kujua nani anaweza kuwa nani na nani anaweza kuwa nani kwako. Yaani mtu ambaye adui wako anaweza kawa rafiki yako na mtu rafiki yako anaweza kawa adui yako, yaani vice versa zipo kwenye maisha ya kawaida. Baada ya kumaliza kuwaza, Abigail akawa anamwambia Ziko, lakini kwenda na Alex date haina maana kuwa ni mpenzi wangu. Ziko hajataka maneno mengi, akamtia busu lingine. Yaani maneno yake ni kumtia busu, hayo ndo majibu. BASATA, msifungie hii filamu jamani, kijana wenu natafuta. Basi bwana, officially wakawa wapenzi rasmi kabisa, wakawa wana hang pamoja kwenda kuenjoy sehemu mbalimbali, lakini pia wakawa wakikaa nyumbani wanajiachia tena, kwa sababu tayari washakuwa free kabisa. Siku moja wako zao sebleni, mara wazee nao wanarudi hao na mapenzi yao. Wazee wakasema hatuwaingilii, msijali, enjoy. Kiabigail kinaogopa ogopa, lakini mzee ni Mnyamwezi, akapita akawacha na mapenzi yao tu. Huyu huku anaenjoy na bibi mwenzake, alafu huku nao vijana wanaenjoy, vijana kwa vijana. Wazee hao wanapanda zao juu huko, vijana wamebaki zao chini. Maisha burudani kabisa. Mapenzi yao tena yakawa hayana mipaka. Yaani mshikaji anamfuata msichana hata akiwa anapika, anamfuata huko huko, anamkiss, wanalishana hadi pilipili. Sijajua kama na nyinyi pia mapenzi yenu mnalishana pilipili, lakini hawa mnayaona hapo. Kwa wakawa wana enjoy. Mwisho wa siku ikabidi Ziko amchukue mchumba wake Abigail ili akatambulishwe kwao. Abigail akampeleka nyumbani kwao. Abi mkubwa na baba walifurahi sana kumuona mshikaji. Mshikaji akawaambia wazazi, kusema ukweli mwanenu ana maana kubwa kwenye maisha yangu. Yeye ndo mtu ambaye amebadilisha mfumo mzima wa maisha yangu. Nathubutu kusema kuwa siwezi kuishi bila ya yeye kwa sasa. Yeye ndo funguo yangu. Yeye Ndio dereva wangu, yeye ananipeleka kwenye njia nzuri. Wazee wanafurahi furahi tu pale, masifa kwa mtoto wao. Mwisho wa siku mshikaji akawaambia wazazi, sasa kwa ruhusa yenu na nyinyi mkatoa baraka zenu, naomba nimuoe mtoto wenu. Hivi unaonaje hapo? Mzee atasema no. Yaani mtoto wa Tandale, mtoto wa Manzese, mtoto wa Mabibo au Ngaramtoni, Ngaramtoni watu wa Arusha, alafu anakuja mshua kabisa kutoka Masaki, mshua kutoka Mbezi Beach, mshua kutoka Ununio. Unamkataliaje mke? Unamkataliaje mtoto? Wazee wakatoa baraka zote. Mwisho wa siku mshikaji akamwoa mtoto wa kike, na huu ndo unakuwa mwisho wa filamu yetu nzuri kabisa. Huu mzigo unaitwa Fond of You, unaweza ukaucheki YouTube, upo pia. Mi naitwa Chapa, ni yule yule mkali wako Mr. Chapa Lapa Chapa Ilale. Usisahau kunifollow kwenye peji yangu ya Instagram, andika chapa_masterplan, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube, andika Chapa acha nafasi Media, lakini pia kwenye Instagram na TikTok andika chapamedia_tz. Vitu vizuri vinaendelea kuja, endelea kutembelea peji zetu. Asanteni.